Mashabiki wa Yanga mkubisho mlioshangilia hapa mechi ya Azam wako ndani hapo, hujaona wataka hela zao hawajapewa mpaka dakika hii. Maanake wa ligi ngumu kama wa Yanga wamekodishwa hapa kuja kushangilia Azam kwa jezi za bure na tiketi za bure. Sisi viingilio 15,000, wao wameingia bure hapo, hawajalipia hata kiingilio. Kwa maana yake ni it's so hard tunapotaka kumkaribia mpinzani wao kama Yanga Afrika ambaye ana point 41, yupo kwenye box pale juu, yupo on top kwenye table. Sisi tuko na alama 34 before game ya leo. Maana yake tukishinda hapa tuko na alama 37. Maana yake nikishinda michezo yangu yote nikaingia mchezo na Yanga nikishinda alama hii. Sasa hizi gap limeongezeka, tumeshinda alama hizi. Maana yake marefari watengenezea mazingira hayo, labda nyuma mwiko wachukue ubingwa. Unaelewa? Kwa sababu kama mimi nafanyiwa madhambi kwenye box na wewe ndio mtafasiri wa sheria, mimi nafanyaje? Sitakiwa nipewe penalty. Arajiga atuonea. Ni mechi gani ya mwisho ambayo Arajiga, ni mechi gani ya mwisho ambayo Arajiga sio mechi hii tumeshinda? Haipo. Hakuna mechi hata moja ambayo Arajiga amewahi kuchezesha Simba. Tumejitahidi sana, ni draw. Mimi angalieni leo kuna replay, muangalie namna ambavyo matukio mengi tumeyafanya, matukio ambayo yamepelekea mimi kulalamika. Angalieni, muangalie replay, muone. Yes. Mamadou Kassali to me leo hakuwa bora, hakuwa bora mchezoni Mamadou Kassali, unanielewa vizuri. Na ukimwangalia kuna pasi mbili mkaa ambazo alichoma leo yeye na Kapombe, ilikuwa lazima nusura ya Azam watu wazibu. Kama leo Azam angekuwa na washambuliaji bora na makini, maana yake first half ingepigwa kwa hizi bao 2-1.